Rafiki, ukisoma neno la Mungu Wakorinto wa pili sura ile ya 6 na mstari ule wa 14 mpaka 15 pale, naomba nisome hapa mwanzoni. Inasema hivi: msifungiwe nira na wasioamini. Nataka nikwambie nini? Na kushauri wewe ambaye uko kwenye mchakato wa kutafuta mume ama mke wa maisha yako, tafuta mume au mke yule ambaye anaamini kile unachokiamini, anaamini kuwa Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukipata mtu wa namna hiyo, aisee, umepata kitu kizuri katika maisha yako, sio kwa sababu umekamilika, bali kwa sababu mtakuwa mnamwamini Mungu ambaye anaweza kuwakamilisha na kuwafanya muwe watu ambao mtatembea pamoja, mtaongea lugha moja na mambo yataenda mazuri. Kuna watu walisema, ah, acha nimuoe huyu atabadilika, wakabadilishwa wao. Acha niolewe na huyu atabadilika, wakabadilishwa wao, wakaliacha kusudi na wakapotelea mbali, wakamwacha Yesu. Maisha yakawa ni magumu sana. Can you imagine, una mwanamke ambaye anamwamini Yesu uliye naye, una mwanaume ambaye anamwamini Yesu uliye naye. Mkipata shida anasema twende tukatoe sadaka, twende tukaombe pamoja, mnaomba pamoja, kanisani mnaenda wote. Oh my God, kunakuwa kuna baraka, kunakuwa kuna furaha. Hakikisha leo unamwambia Mungu, nipatie mke ambaye anaamini ninachokiamini, nipatie mume ambaye anaamini kwenye kile ninachokiamini, ili tutembee pamoja na tufanye yote kwa pamoja. Mkikutana na changamoto, mnamlilia Mungu. Mkikutana na furaha, mnamshukuru Mungu, mnatembea yani, oh my God, Mungu akupe mtu huyo, utaona ndoa ilivyokuwa nzuri. Hata kama kuna mapungufu, Mungu anayarekebisha. Mnaona kabisa ni baraka tu zinatembea hapo. Thank you Jesus for this revelation. Oh.